Basi miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production, jumba la burudani, tuko na miongoni mwa kazi bomba sana ikiwa ni mapema tu mwaka 2024. Huu mzigo unafahamika kwa jina la Akaju ukiwa umetoka mwaka 2024, alafu napigwa live bila chenga kutoka GC Production. Lakini kabla tujaenda kuanza picha yetu, naomba nikupe mwongozo kidogo. Wanasema kulikuwa na mfalme ambaye aliweza kuoa wanawake watatu. Lakini pamoja na kuoa wanawake wote watatu hakuwahi kufanikiwa kupata mtoto wa kiume. Na ili uendelee kusurvive katika ufalme wa Ikaju, ilikuwa ni lazima uhakikishe unapata mtoto wa kiume. Sasa ilimsumbua sana mfalme mpaka ikafika wakati akahitaji kutafuta mwanamke kutoka kwenye jamii nyingine ili aweze kuja kwa ajili ya kumsaidia kumzalia mtoto wa kiume. Lakini hapo ndo mambo yalipoanza kubadilika, kwani mwanamke ambaye aliweza kumtafuta alikuwa ni miongoni mwa viumbe hatari sana. Basi twende tukaianze picha yetu ndani ya nyumba tena. Huyu ni Faru DJ mwamba kweli kweli. Hebu naomba nikupe kionjo ili uweze kuenjoy makali ya mzigo wa paa. Basi unaambia miongoni mwa zile kali sana ambazo nimekuletea kutoka GC Production, jumba la burudani, tuko naye pakazi wanasema ni Ikaju, na hii ni baadhi tu ya matukio ambayo tukutana nayo kwa mbele. Miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production, jumba la burudani. Ni kawaida yangu sana kurudisha picha nyuma ili kuhakikisha na kuweka katika hali ya kuelewa zaidi na kupa mwanga juu ya kile ambacho kinatokea. Naomba nizidi kushukuru sana kwa wale ambao mnachukua time yenu na nafasi yenu kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment katika page yetu ya Swahili Update ya The Chosen One ili tuendelee kudondosha mizigo ya paa. Huwa inatuchukua muda sana kuiandaa, lakini wewe acha tu. Unaambia kamzozo, basi twende tukaianze rasmi ikiwa ni katika sehemu ya kwanza tu ya tamthilia yetu bomba sana ya Iwaju. Hapa tunakutana na mfalme. Inaonekana kuna manabii wanaingia ili kuweza kujadiliana masuala fulani na mfalme. Lakini anamwambia kwa hicho ambacho nakifanya kwa muda wote ambapo katika ufalme kimekuwa ni kitu ambacho kinatutia fedheha sana. Lakini tunakuahidi kwa wakati ambao unakuja itatufanya tuhakikishe tunapambana kuhakikisha wanampata mtoto ambaye atakuwa ni mrithi wao. Mfalme ni kama haelewi nini ambacho anakiongea, kwa sababu hilo swala amekuwa akilihangaikia kwa muda mrefu, na pamoja na kwamba ana watu wenye nguvu, washauri machifu, lakini wameshindwa kumfanikisha yeye kupata mwanamke ambaye angeweza kumzalia mtoto wa kiume. Unaambia ni miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production, miongoni mwa picha moja bomba sana inafahamika kwa jina la Ikaju. Acha tusonge mbele kuendelea kupata burudani moja bomba sana hapa. Hasa unaambia baada ya kumshauri mfalme kwa muda mrefu juu ya kile ambacho alikuwa anakizungumzia kwamba mfalme ataweza kupata mtoto wa kiume, hiyo haitamfanya aweze kupoteza nguvu yake ya ufalme. Ile ilikuwa ni ndoto bwana. Sasa si ndio mfalme anaamka sasa. Baada ya kuamka moja kwa moja, kutokana na ile njozi ambayo alikuwa ameiota ilikuwa ni mbaya sana, aliweza kuita machifu sasa wale washauri wake kuwapa mwongozo juu ya ile ndoto ambayo ameiona, akiwa anahitaji waweze kumpa mawazo kwamba ile ni ndoto aina gani na inaashiria nini katika maisha yake ya baadaye. Lakini watu hao na wenyewe walishindwa kutambua ile ndoto inamaanisha nini, kwa sababu ilikuwa ni ndoto ambayo ina uzito wa hali ya juu. Hasa anawaambia mnakuwa mnafanya kazi gani kama mnakuwa mnashindwa kutambua kile ambacho mimi nakihitaji kutoka kwenu? Na nyinyi ni kazi yenu kuhakikisha mnaweza kujua nini ambacho nakiwaza. Sasa mnakuwa mnatoa ushauri wa aina gani? Lakini mzee mmoja alimwambia hiyo ndoto inaweza ikawa ina maana moja mbaya sana. Hivyo lazima uhakikishe unajichunguza sana kwenye kile ambacho unafanya, kwa sababu unaweza ukaja ukatengeneza hatari. Moja kwa moja sisi ndio natutupa upande wa pili huku. Hawa ndo wale wake watatu wa huyu mwamba ambaye ni mfalme wa hii hapa sasa. Ambaye amekuwa ni watu ambao hamna faida kwa upande wangu. Alafu kila wakati mnapata ujauzito mnashindwa kuniletea watoto wa kiume. Nyinyi ni wanawake wa aina gani? Mfalme anagomba kinyama nyama kwa sababu anaona kama inakuwa haina maana kuwa na wanawake wengi afu wote wanamzalia watoto wa kike tu. Anasema na kwa safari hii pamoja na kwamba mna ujauzito, nahitaji basi hata miongoni mwenu mmoja aweze kuniletea mtoto wa kiume, hiyo itaweza kuwa ni nafasi. Hebu tokeni hapa. Kipindi wakiwa wanahitaji kutoka sasa ndo anaingia mama mkwe. Huyu ndo mama wa huyu mfalme, yani ni mamake mzazi na kijana. Anambia nyinyi hivi nini ambacho mnakifanya? Jitahidini kuwa watu ambao mnahakikisha mnatimiza kile ambacho kiliwaleta hapa na sio kufanya vitu vingine tofauti na hicho. Wanaambia mama samani, wanaweza kuondoka na kumwacha mfalme akiwa anaendelea kupiga story na mama yake.
Hizo ni ishara tu na ni heshima za kule kwenye nchi nzuri sana ya Nigeria, ambapo mfalme anakuwa ametembelewa na mamake. Yaani kwa nchi zingine unaweza kusema huyu ndo mama wa mfalme. Anambia kijana wangu usiwe na wasiwasi juu ya hicho ambacho nakifikiria. Wakati utafika nitahakikisha kila jambo linakaa katika mstari na usiwe na mawazo juu ya kile ambacho umekuwa ukitafuta kwa muda mrefu. Huyu mama kuna michezo fulani ambayo anaizingatia sana na naamini yeye ataweza kulikamilisha lile ambalo kijana wake amekuwa akiwa analihitaji kwa muda mrefu. Basi moja kwa moja sini ndio inatutupa upande wa pili. Huku tunakutana na bidada ambaye ni mke wa mfalme. Sasa hapa tunakutana na mwamba mmoja. Huyu mwamba yeye ni mwamba ambaye amekuwa na complicate sana maisha yake. Anasema haiwezekani kila mtoto ambaye napata mimi anakuwa mtoto wa kiume. Hebu jifunze kitu katika hiki kitu ambacho kipo katika ile eneo. Huyu mshikaji yeye analaumu sana kwa sababu kila mara amekuwa anapata watoto wa kiume. Hivyo analalamika sana. Anasema inakuwaje mimi nimekuwa ni mtu ambaye napata watoto wa kiume? Yaani wakati mfalme anahangaika kutafuta mtoto wa kiume, huyu mwamba analaumu kwa nini amekuwa mke wake akijifungua watoto wa kiume. Moja kwa moja sini sasa inatutupa upande wa pili. Hapa ni kwa Kalumanzila sasa. Huyu bibi aliweza kuletewa chungu na mama mkwe. Akamwambia hicho chungu nimekitoa kimeletwa na huyo binti ambaye ni bikira. Kwa hiyo hakikisha unakitunza na unakiwekea macho, usije ukaja kufanya kitu tofauti na hicho ambacho nakwambia mimi kwa sasa. Sasa pale alipokuwa amelala akasikia kama kuna watu wanapiga kelele kwa nje. Kilichokuwa kinafuata ni kuhakikisha anatoka ili aweze kujua ni kina nani ambao wanampigia kelele kwa wakati huu. Huku nje inaonekana kuna kundi la watu ambao wamevaa mavazi ya blue walikuwa wakipiga stori katika ile eneo. Lakini pindi alipofika waliweza kupotea. Hakika ni kizaazaa. Anasema kuna nani hapa? Walinzi wanakuja wanamwambia mama, mbona unaleta habari ambazo hatuwezi kuzifikiria? Sisi tuko hapa muda wote. Sasa kama kungekuwa na mtu anakuletea fujo au disturbance aina yoyote, mbona tungeweza kumuona? Anamwambia hebu nendeni, naona hamna msaada kwa kile ambacho nakitaka kwa wakati huu. Unaambia bibi aliweza kurudi sasa katika upande wa pili, aliweza kukutana na kitu cha ajabu sana. Kile chungu ambacho alikuwa amepewa na mama mkwe tayari kilikuwa kimevunjwa. Alianza kupiga kelele kushoto na kulia. Hapa aliweza kufika mke mwenza. Akamwambia wewe, kwa nini umeamua kufanya yote haya? Yaani moja kwa moja anaamini kwa sababu hawa wote ni wake wa mtu mmoja, wanaoneana wivu sana. Anamwambia mimi siwezi kubali uniharibie kile ambacho nakihitaji. Moja kwa moja si ndio kesi ikafika kwa mama mkwe sasa. Mama wa kulizagamua, mama mwenye mambo yake. Akamwambia wewe, hivi kwa nini mmekuwa mnaingilia kwenye mipango ambayo naiandaa? Na kumbukeni nyinyi wote watatu hakuna hata mmoja ambaye ana faida kwa mtoto wangu. Ilikuwa ni vyema mngefuata namna ambayo mimi naiweka ili mambo yenu yaweze kwenda sawa. Bibi anamwambia hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu cha ajabu kiasi hicho. Mama anagomba kinyama nyama, anamwambia hebu poteni katika macho yangu. Moja kwa moja sini natutupa upande wa pili huku. Hapa tunakutana na bibi mmoja akiwa ameshikilia chungu ambebelea, yani yuko wangu wangu baba, mwendo wa machela. Kuna mshikaji yule ambaye tulimuona kwa mara ya kwanza, mke wake leo yuko katika swala la kujifungua. Mshikaji ile kumuuliza mkunga kwamba leo amepata mtoto gani, akaambiwa amepata mtoto wa kiume. Mwamba kwanza akazima. Hebu tuachane nayo habari tuje upande wa pili huku. Huku sasa ni yule mama akiwa na huyu binti mwingine ameenda tena kwa mtaalamu kuhakikisha anaweka mambo sawa ili bibie aweze kujifungua mtoto wa kike. Lakini wakiwa njiani bibie anabisha sana. Anamwambia mimi ni malkia. Hasa kubeba kikapu kama hiki huoni inakuwa ni picha mbaya. Mama anamwambia sasa utafanyaje? Hao ni masharti unatakiwa uzingatie ili uweze kufanikiwa kupata kile ambacho unakitaka. Tofauti na hapo hautaweza kufanikia. Baada ya mabishano ya muda mrefu, bibi aliweza kudondoka na kuna mtu aliweza kuishuhudia ile tukio. Bibi alidondoka vibaya sana na kumbuka ni mjamzito. Hii inakuwaje sasa? Kwa nini watu hao wanakuwa wanakutana na changamoto pindi ambapo wanahitaji kujifungua watoto? Moja kwa moja sisi naturusha upande wa pili, tunakutana na bibi yule ambaye ni mke wa pili wa yule mkali akiwa katika harakati za kujifungua, ni kwamba uchungu umeshambana na hapa yupo kwa ajili ya swala la kujifungua. Huyu mkunga anapambana sana kuhakikisha anazalisha katika hali ya usalama ili aweze kuhakikisha anairejesha furaha ya mfalme. Mfalme anaamini kwa safari hii ataweza kupata kijana wa kiume, yani mtoto wa kiume. Akiwa ndani huko anasikilizia mama bado anaendelea kumtia moyo kijana wake na kuambia endelee kusubiri tu muujiza ambao utaweza kujitokeza. Basi moja kwa moja upande wa pili pia yule mwanamke mwingine wa mfalme naye anaonekana amebanwa na uchungu. Ina maana hiyo wanasema ni mbili kwa mkupuo, yani 2 in 1. Aro.
Mambo hayo. Kumbuka inapigwa live sana kutoka GC Production, jumba la burudani na The Chosen One, wewe ukiniita DJ Mwamba kweli kweli, mambo yanaendelea kwa bomba. Basi ndo sini natutupa kwa mkunga sasa. Anakuja kuleta taarifa. Kila mtu ametulia na anataka kusikia taarifa njema. Anaambia mfalme, hongera sana, wake wako wameweza kujifungua salama, lakini hawajaweza kujifungua watoto wa kiume. Mwamba anamwambia hiyo habari nilijua sana, na hata usingekuja hapa kuniletea taarifa kama hiyo ambayo itanifanya niingie katika mudi mbaya. Hao wanawake nishajua hawana uwezo wa kunipatia watoto. Moja kwa moja sini natutupa upande wa pili. Hasa huko ni kwa ule mtaalamu ambaye amefanikiwa kupata tena mtoto wa kiume. Leo alihitaji kumzuia Malkia ili aweze kumwambia jambo moja. Malkia akiwa anakatiza katika hii mitaa sasa, mamake na yule kijana ambaye ndo King, sorry kidogo, mfalme. Ambia mimi nimekuwa napata tu watoto wa kiume na mfalme nasikia na shida ya kupata watoto wa kiume, ampata watoto wa kike. Kwani nini ambacho kinaendelea hapa? Mwamba anaonyesha ishara ya mikono kwamba jamani hodari sana. Mama akamwambia wewe ambacho unakifanya ni kitu cha kipumbavu zaidi. Ina maana unaleta habari za kumzalisha mfalme kwamba mfalme hawezi kupata watoto wa kiume, basi wewe ndo una maana unahitaji kuwa mfalme. Hebu mkamateni, watakwenda kujibia hicho ambacho anakisema. Basi ile ilifanya mfalme afikirie sana. Leo aliweza kuleta chombo kipya kabisa. Moja kwa moja aliweza kuleta mwanamke mwingine kwa sababu alishaona wale watatu wanamletea kizaazaa, anashindwa kupata mtoto wa kiume. Basi aliamua kufunga ndoa na mwanamke fulani ambaye hatuwezi kujua hata historia yake, lakini mfalme anajua ni wapi alikomtoa, na naamini mwanamke huyu anaweza kumsaidia kupata mtoto wa kiume. Basi ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa mfalme pamoja na wale wake zake watatu. Kwa hiyo mfalme aishafanikisha kupata mke mwingine wa nne. Anaamini mwanamke huyu ataweza kumsaidia kupata mtoto wa kiume. Bwana, nimeshakwambia ni miongoni mwa zile movie kali sana kwa mwaka 2024 inafahamika kwa jina la Ikaju na The Chosen One. Hasa unaambiwa kama unavyojua tena, mke mwenza waga mambo yanakuwaga ni magumu zaidi. Hasa bibi akiwa ndani aliweza kuingia yule bibi. Huyo bibi ana tabia ya kufanyaga namna za kuharibia wenzake ujauzito. Alivyofika kamshika bibi na kumwekea kitu cha ajabu ili aweze kumharibia ule ujauzito alionao. Bibi aliambaamba pale chini, lakini anamwambia leo mtoto alikuwa ameutaka na watu akaamua ampatie kile ambacho amekitaka, mauzauza baba. Unaambia yule bibi aliweza kugeuka pale pale na kuwa beast, yani kiumbe wa ajabu zaidi. Bibi si ndo anaenda mbele, kwenda mbele anakuta mama ametanda. Anaambia wewe, kumbe ndo michezo ambayo unachezaga. Sasa leo umecheza sehemu ambazo hukutakiwa hata kucheza mara moja. Huyu bibi ni kiumbe cha ajabu sana. Alimwambia nakupa ofa moja tu, jitahidi kufunga bakuli lako na usije ukaongea kitu chochote mpaka mimi nitakapomaliza kufanikisha ili zoezi langu la kujifungua huyo mtoto. Ebwana, zile kali sana kutoka GC Production na The Chosen One ndo nilikuwa nakupigia hapa moja na mbili. Basi unamwambia bibia baada ya kujifungua si ndo akaenda kumtupa mtoto katika moto. Mfalme, ina maana ile furaha ambayo alikuwa anahitaji ilifeli. Bibia kweli alifanikiwa kujifungua mtoto wa kiume, lakini akaenda kumchoma moto. Sasa kizaazaa kinarudi kwa mama mkwe huko. Anaambia hatuwezi kuhitaji mwanamke wa aina hiyo kwa sababu umekuwa ni miongoni mwa wale ambao wanarudisha nyuma furaha yetu. Basi imekuwa ni kawaida yangu sana kabla sijaanza picha kukupatia kionjo ili uweze kuenjoy na kujua nini burudani ambayo inaenda mbele. Leo sasa tutakwenda kujua historia kwa nini huyu mfalme amekuwa akizaa watoto wanakuwa ni wa kike na mara nyingine akipata mtoto wa kiume anakufa. Kuna kitu ambacho kilikuwa kimejificha sana. E bwana, hii hapa ni Akaju ya mwaka 2024 inapigwa kutoka GC Production, jumba la burudani. Hiyo ni advertise tu ya kitu ambacho tunaenda ukiangalia. Inapigwa na VDJ kutoka GC Production, jumba la burudani. Cha kufanya endelea kanasi ili uweze kupata burudani moja bomba sana na kujua nini ambacho kisababisha mpaka mfalme aweze kujikuta anaingia katika majanga yale ambayo amekuwa anayapitia siku zote. E bwana, inapigwa bila chenga bila chochote pale kutoka GC Production, jumba la burudani, na si ndo wakali wa hizi kazi wa nyabu kweli kweli, wabaya wa hizi kazi baba. Unaambiwa ni wakali tena ndani ya mwaka 2024 tuko na mzigo unaofahamika kwa jina la Akaju, na hiyo ni official trailer ambayo imetengenezwa na wakali kutoka GC Production pale jumba la burudani. Hebu twende ndani ya kigongo tukaendelee kuenjoy burudani yetu bomba sana kutoka GC Production.
Waambia chuma inatuleta pale ambapo tulikuwa tumeishia wakati ambao ulikuwa umepita. Mama alimlaumu sana bibi kwa kile ambacho amekuwa amekifanya. Aliomba sasa imekuwaje unafika stage kama hiyo ya kwenda kumwangamiza mtoto ambaye unajua alikuwa ndio tegemeo letu. Pia hao washauri wa mfalme walishangaa sana kile kitendo ambacho kimetokea. Lakini mfalme alikuwa ni mtu ambaye haonekani hata ana chembe za wasiwasi za kuweza kumfukia bibi huyu. Zaidi zaidi alikuwa anakaa kimya tu kama mtu ambaye amepigwa limbwata. Kwa nini haya yote yanaweza kutokea? Basi ndo natutupa sasa upande wa pili. Huku mfalme yuko na mama la mama. Anambia pamoja najua kwa kile ambacho kimetokea, ila kwa saizi na kuahidi bwanangu, nitakufanyia vyema zaidi, na kwa hiyo ujauzito wa safari hii lazima nitakupatia mtoto. Mfalme anamwambia kisha unafanya kitu ambacho kinakuwa poa, usije ukaja kunifanya nikawa bored tena. Mama alimwahidi kwamba mfalme ataweza kumzalia mtoto kwa wakati huu na hatafanya kama kile alichokifanya kwa mara ya kwanza. Bwana, miongoni mwa kazi kali sana ya pa Bablo kwenye kipaza hapa ni mnyama. Bibi anamwambia kila kitu nitafanya kwa ajili yako na imani nitahakikisha na kukurejeshea furaha ambayo umekuwa umekosa kwa muda mrefu sana. Lakini hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unazingatia nini ambacho nakitaka. Basi ili mfariji sana mfalme na kuona amefanikiwa kwenye kile ambacho amekiomba kwa muda mrefu. Bwana, ni miongoni mwa chuma kali sana. Hasa tunaletwa sehemu fulani kwa watu wakiwa wanacheza. Leo mama akiwa ametulia sana humu ndani, yani mamake na mfalme, aliweza kuwaita wale wake watatu na alihitaji kupiga nao stori kuwauliza juu ya kile ambacho anakifikiria. Lakini kila mmoja alikuwa anajaribu kumwambia juu ya huyo mke wa nne ambaye amekuja. Wanaambia huyo aliyekuja msije mkamsingizia kwamba ana ubaya. Wanaambia si hatujaja kwa ajili ya kumsemea mwenzetu vibaya, lakini anaonekana ni mtu ambaye ana tofauti zaidi. Mama anaambia nyie msije mkaleta mikosi, miaka yote mmekuwa mnajifungua watoto wa kike, hivyo huyu ni mtu bomba zaidi. Sasa moja kwa moja hii inaturusha upande wa pili huku mama anakutana na pambana na kiumbe fulani ambacho ni beast. He, ile kushtuka, kumbe yale yote yalikuwa ni ndoto. Hasa kwa nini ameweza kuota ndoto ya hatari kiasi hiki? Ina maana kweli kuna kizaazaa juu ya kile ambacho aliambiwa na wale wanawake watatu. Mama anakemea, lakini anasema ndakisha napambana na hii hali ili nihakikishe naendelea kuweka mambo yangu yanaendelea kuwa sawa. Mama anajinoa, afu naambia kupita muda sasa, si ndio mfalme anaingia na ule bibie. Kwanza mama alichoka, bibie anataba wa saa tu. Anasema kwa leo nimeweza kuona kitu kibaya sana, lakini sidhani kama kuna wakati ambao umewahi kunihuzunisha kama wakati huu. Mfalme anamwambia nini ambacho kimetokea? Anambia sina mengi ya kusema. Kabinti toka anamwambia mama, usiwe na shaka juu hicho ambacho umekiona, hizo ni ndoto tu. Sasa ndo sini na tutupa upande wa pili. Leo mfalme alimchukua bibie na kumleta katika eneo ambalo wao wanalitumiaga kwa ajili ya maombi kwa miungu yao. Yaani endapo kuna shida imetokea au kuna jambo halijaenda sawa, wenyewe waga wanakuja maeneo haya. Hasa mfalme kuja huku na bibia akiwa anamhakikishia kwamba kwa wakati huu akishe anamzalia mtoto bila kuleta kitu chochote ambacho kitamfanya ajisikie vibaya. Uliambia ilikuwa ni furaha sana. Sasa bibia akiwa ameenda katika eneo la kujifungulia ni kwa mkunga, huku ndani watu wakiwa wanafurahi sana kumsubiri huyo mtoto ambaye analetwa na huyo bibie. Wanasherehekea sana. Mkunga anakuja na katoto ka kiume, lakini bibia anasema hapana, imetosha. Sasa si ndio pale anaangalia ile mikono ya wale watu. Kila akijaribu kutazama ile mikono, anaona kuna kitu tofauti katika mikono. Bibie ndipo anapoamua kumchukua mtoto wake na kusepa naye. Mkunga anajaribu kusema tuzuie hii hali, mama anabaki analia tu pale. Lakini bibie tayari ameshaweza kusepa na mtoto. Na kama unavyojua huyu bibie endapo atakuwa amemchukua mtoto lazima amfanyie kitu kibaya. Unaambia bibi alienda akamtupa mtoto ndani ya maji. Ina maana mfalme amekosa tena nafasi ya kuweza kupata mtoto kwa mara nyingine. Alafu kama kawaida yake, yani bibi yeye akishamalizaga tu kumwangamiza mtoto anarudi kwenye ufalme. Mama akaona mbona imekuwa nongwa. Anaambia ni mtu aina gani? Unafanya kitu cha aina gani? Machifu wote wanamlaumu kwamba wewe ambacho unafanya ni kitu ambacho hakiko sawa. Lakini wanashangaa kuona mfalme anashindwa kwa sapoti wao, anazidi kuwa mkali tu juu yao na kuambia hebu acheni. Nyie inaonekana mnanizunguka na mnafanya vitu vya ajabu. Haiwezekani mwanamke anizalie mtoto alafu aende akamue. Lazima kuna mkono wa mtu hapa. Wanajitahidi kujitetea, lakini mfalme anakuwa mbogo zaidi. Anachoamini kwamba huyu mwanamke analogwa na watu ambao wanatoka katika ufalme ili apoteze nguvu ya kuwa ufalme. Sasa unafikiri kuna mchezo gani ambao umejificha hapo? Leo nitaenda kukuelewesha vizuri zaidi kwenye nini ambacho kimejificha zaidi. Sasa ndo tunakuja kupata story ili tuweze kujua kwa nini haya mabalaa yote yanatokea kwa wakati huu kwa mfalme. Huu ni mfalme ambaye alipita, yani babake na bwana mdogo, lakini tayari alikuwa ameishaaga maisha. Sasa ndo tunapata story. Huyo mzee alikuwa na urafiki na watu fulani ambao wanatokea katika jamii ya Beast. Unaambiwa alikuwa ni mganga Kalumanzila ambaye anatokea kwenye jamii fulani, lakini alikuwa na urafiki sana na mfalme. Mfalme anamwambia, najitahidi sana kufanya kila kitu kikae poa, na naamini wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza ukalinda ili eneo ambalo linatuzunguka hapa. Imani yangu kwako ni kubwa sana. Mtu huyo anamwambia, usiwe na shaka kwenye swala la ulinzi wa msitu, wewe niachie tu, mimi nitamaliza kila kitu. Basi zilikuwa ni stori za furaha sana baina ya mfalme na mtu huyu. Lakini kuna siku ambayo kitokea kizaazaa, ndo mchezo ambapo unaenda kutuweka tuwe sawa zaidi. Siku hii mfalme alikuwa ameingia katika eneo la mawindo na kulikuwa na jamii ya wale watu ambayo inatokea katika ufalme ule wa The Beast. E bwana, basi story ndio inaanzia hapa, na hapa ndo tutakwenda kuelewa nini ambacho kinasababisha mpaka leo kumekuwa na ile hali ambayo inajitokeza. Huyo mfalme ambaye alipita kwa miaka hiyo aliweza kumwangamiza mnyama fulani akiamini mnyama, kumbe ni watu kutoka jamii moja ambayo inafahamika kwa jina la The Beast. Hii ni Akaju. Mama alipiga ukunga sana na akamfuata yule mtaalamu au mlinzi wa misitu na kumwambia kwa hiki ambacho alichofanya hawana haja ya kuonesha hali ya huruma, sasa ni ubaya ubaya, kwa kuwa wameweza kuteketeza miongoni mwa familia ya kwao, hivyo lazima na wenyewe hakikishe wanaweza kulipa kisasi kwa kuteketeza wale wote ambao wapo katika ukoo. Basi ndo hapo adui ilipoanza kati ya falme hizi mbili. Leo kulikuwa kuna wawindaji wameweza kuingia katika ile eneo, lakini walikutana na kizaazaa. Mambo yalikuwa magumu, ni kwamba wote walikutana na kisanga na mwana, lakini miongoni mwao wote ambao waliweza kushambulia aliweza kufanikiwa mtu mmoja tu kutoroka. Hivyo alienda kumpa taarifa na habari mfalme juu ya kile ambacho kimetokea. Hasa siku inayofuata mfalme si ndo akaenda, kwa sababu mwana kulifuata mwana kulifaindi. Mfalme baada ya kufika pale, mbwembwe zilikuwa ni nyingi sana na mikwala ilikuwa mingi sana, akimwambia wewe hauna chochote cha kuweza kupambana nasi, kama unaweza jitokeze na mimi nimekuja kwa ajili ya kupambana na wewe. Unamwambia ni kipindi ambacho zilikuwa zinatumika gobole tu kwa ajili ya mawindo. Wakiwa pale, The Beast akatokea sasa, akamwambia wewe ndo umeweza kuharibu ile historia ya urafiki baina yangu na nyie, kwa nini umeweza kuangamiza mtu kutoka katika jamii yetu? Mfalme alileta madaa, lakini kwanza aliweza kutoa introduction kuwagusa baadhi ya watu kuonesha kwamba yuko serious kiasi gani. Mfalme alijaribu kupambana, lakini mambo yalikuwa magumu sana kwa upande wake. Hivyo The Beast aliweza kumwangamiza mfalme na kuahidi ya kwamba kwa kile ambacho alifanyiwa kuuawa mtoto wake, basi laana itamkuta mfalme na familia yake kwa ujumla. Ina maana pamoja na kwamba mfalme kufa, yule mtoto ambaye alikuwa ni wa mfalme, ile laana iliendelea kumtafuna. Ndio sababu iliyofanya yule mwamba asifanikiwe kupata mtoto wa kiume. Na yule mama ambaye alikuja pale sasa kama mke wa nne, yeye amekuja kwa lengo moja tu, kuhakikisha analipa kisasi juu ya kile ambacho kilitokeaga miaka kadhaa nyuma. E bwana, ni miongoni mwa zile kali sana kutoka GC Production, jumba la burudani, ikiwa ni sehemu ya pili tu ya Akaju. Tukutane katika sehemu ya tatu ili tuendelee kuenjoy burudani. E bwana, basi ni kama ilivyokawa kama ilivyodawa ndani ya nyumba tena. Itafau DJ Mwamba kutoka GC Production. Nashukuru sana kwa support yako tuliokuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka final episode hapa ya tamthilia bomba sana ya Aje Kaje, unaweza kuita The Beast of Two Worlds na The Chosen One, the King of Vocal Mnyama kutoka GC Production. Leo tunaenda kumaliza utata na kujua yote yale ambayo yalikuwa yamejificha katika mchezo hapa, kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili na ni final. Endelea kucheck pale YouTube ili tuendelee kwenda sambamba kuenjoy burudani yetu bomba sana hapa ya Aje Kaju na The Chosen One. Huyu anaitwa Thompson Gazera. Wanamuita paa huyo. Sijui kazania ni swala, huyo ni paa baba. Hebu twende tukaenjoy burudani yetu bomba sana na kuendelea kujua ni yapi ambayo alikuwa amejificha katika sehemu inayofuata. Basi mzigo unaanzia pale ambapo tulikuwa tumeishia. Huyu bwana aliweza kutoa historia juu ya yale ambayo alimkuta kipindi hicho alipokuwa anahitaji kupambana na ule mnyama. Aliambia hilo swala lilikuwa gumu sana, na watu wengi ambao walikuwa wanajaribu kutafuta namna ya kuweza kupambana na hilo swala walikuwa ni watu ambao wanafeli kwa muda wote, kwani kupambana Kupambana na viumbe na hiyo ilikuwa ni hatari zaidi. Mimi pamoja na kwamba nilikuwa na uwezo wa hali ya juu kwa mapambano, lakini nilishindwa kupambana na ule. Hasa naambia sio hicho unachotuambia, nafikiri ni sababu ya kuweza kumfikishia mfalme juu ya hatari ambayo iko kwenye hilo jambo. Hilo jambo ni gumu sana na imekuwa na utata mkubwa sana katika kijiji chetu. Anasema kuna njia moja ambayo mnaweza mkaifanya, na hiyo nafikiri inaweza ikawasaidia kuweza kujiondoa katika hili janga ambalo linawasumbua katika kijiji hichi. Basi moja kwa moja tunaendelea kupata habari zenye habari na maintro yenye introduction. Wengi waliokuwa wanajaribu kwenda kupambana na yule kiumbe walikuwa wanarudi wakiwa katika hali ya hatari sana. Leo hao walienda, lakini pamoja na kupambana warudi wakiwa wamebeba wenzao kama maiti. Hivyo ilikuwa ni swala gumu sana kuweza kupambana na kiumbe ambaye anafahamika kwa jina la Ajakaju. E baba, miongoni mwa zile kazi bomba sana nilizokuambia ambazo utaendelea kuenjoy kutoka kwetu HC Production ni hapa mambo ya Ajakaju. Achana na hiyo habari, hebu tuendelee kuweka habari zenye habari kutoka HC Production, jumba la burudani. Waambia kila ambaye alikuwa akienda kujaribu kujitolea aweze kupambana na yule kiumbe, yaliyokuwa anamkuta ni majanga mazito tu. Yaani hakuna hata mmoja aliyefanikiwa kurudi akiwa salama. Wazee wawili washauri wa mfalme walibishana sana juu ya kile ambacho anafikiria ni kwa namna gani unaweza kumshauri mfalme kwa ile hatari ambayo inazidi kutokea. Lakini kuna siri moja ambayo ilikuwa imejificha sana toka mwanzo, na humu ndo tutakwenda kuitambua zaidi, kwa sababu inaonekana huyu mfalme aliweza kuweka makubaliano na yule bibie ambaye anabadilika kwenda kwenye umbo la beasti. Sasa tutakwenda kujua humu ilikuwaje kwaje sasa. Basi leo ndo sini na tutupa katika eneo hili hapa, wakiwa wametulia wakiendelea kujadiliana mfalme na baadhi ya watu kuangalia namna gani wanaweza wakalitatua lile swala. Leo kulikuwa na mtaalamu mmoja wa jadi ambaye alifika katika ufalme wa huyu mwamba. Anamwambia hiki kitu ambacho kinatokea mbona kinaonekana kinakuwa kinashabiana na makubaliano. Ina maana wewe hakuna kitu chochote ambacho uliwahi kukubaliana na mtu mpaka inatokea hali kama hii katika ufalme wako. Kwa sababu haiwezekani kizaazaa kinakuwa kinarejea tu kwenye ufalme huu. Lazima kuna kitu ambacho hakijaenda sawa, mheshimiwa mfalme. Mfalme amekaa amechili na ametomato, anazidi kumsikiliza tu huyu mwamba ambaye anazidi kutupa habari zenye habari juu ya wasiwasi wake kwa mfalme. Hao wengine wanasema hatudhani kama kuna kitu ambacho kiko tofauti na kile ambacho anakizungumza mtu huyu. Mfalme anamwambia kwanza mngekaa kimya, kwa sababu habari ambazo mnaleta sidhani kama ni habari ambazo zinaweza zikasaidia kwenye jambo ambalo linatukumba kwa wakati huu. Mimi nitatafuta njia nayojua mimi kuhakikisha napambana na hii tatizo ambalo linasababishwa na huyu Ajakaju, huyo kiumbe ambaye amekuwa akisababisha kupoteza kila mtoto ambaye nampata mimi. Na kwa nini nimekuwa nikipata mtoto wa kiume pia anapotea? Hilo nalo ni swali kwa upande wangu. Kwa hiyo hebu kaeni kimya, tajua nini cha kufanya. Waambia sasa mfalme aliweza kwenda kupiga zile wanazitaga nini zile, yes, unajua tena ramli. Hasa mfalme katika upigaji wake wa ramli na kufanya mambo yake ya kiganga zaidi, alikuwa anahitaji kupambana na Ajakaju yeye mwenyewe kwa namna ambayo anajua. Anasema mimi nitaweza kupambana na kiumbe huyo na kuweza kumdhibiti, kwa hiyo sihitaji msaada kutoka kwa mtu yeyote baba. Miongoni mwa zile kali sana kutoka Nigeria pale, unatakiwa ucheki mzigo ambao unafahamika kwa jina la Ajakaju, unaweza ukaita the Beast of Two Worlds. Hasa mfalme aliweza kutokea katika eneo hili kwa ajili ya mapambano na huyo kiumbe ambaye anamsumbua sana. Uliambiwa kilikuja kimbola ambacho kilikuwa kina rangi nyeusi. Mfalme alianza kupambana na kitu hiki na hatimaye alionekana ameweza kukishinda nguvu, hivyo kuweza kukizuia kisije kikaondoka katika ile eneo. Moja kwa moja ndo sini na tutupa sasa, huku mfalme akiwa na Ajakaju. Anaambia unajiona nani? Nini ambacho unakifanya? Anaambia binadamu mmekuwa ni watu ambao mnashindwa kila wakati kuvunja makubaliano. Mfalme sasa anamwambia Ajakaju, mimi na wewe tushakubaliana mambo mengi sana, lakini kwa nini umekuwa unaenda tofauti na kile ambacho tulikubaliana kwa mara ya kwanza? Ajakaju ambaye ndio bibie sasa Adela alikuwa anamwambia hicho ambacho unakisema wewe makosa uliyasababisha wewe mwenyewe. Leo mfalme akaona liwalo na liwe, lazima amwage ubwabwa na makubaliano yote ambayo alikubaliana nao bibie mbele ya watu, ili waweze kujua ni nini ambacho kilikuwa kimetokea kati yake na huyu mwanamke wake wa nne ambaye alimuoa, kwa sababu haikuonekana huyu mwanamke amemtoa katika eneo gani. Leo alitaka kumwaga mchele na kuweka wazi ili watu watambue ni nini ambacho kilikuwa nyuma ya pazia juu ya mahusiano yake yeye na huyu bibie ambaye mmemleta katika nyumba yake.
Lakini bibi hakuwa tayari kulizia kile kitendo ambacho kinataka kufanywa na mfalme. Moja kwa moja alitafuta namna nyingine ya kuweza kupambana na mfalme na kumtoa katika ile hali, kumpeleka sehemu ambayo anaamini ataweza kumwelekeza kila kitu, yani A to Z mchezo ulikuwaje baba. Bwana, kumbuka ni The Beast inapigwa kutoka DC Production, jumba la burudani pale na The Chosen One. Hasa mfalme alivyotaka kujaribu kutoa siri tu, bibie moja kwa moja aliweza kuondoka na mfalme. Moja kwa moja alipotea na mfalme na kwenda sehemu isiyojulikana. Hasa hiyo sehemu ambayo huyu bibi aliweza kutoroka hapa na kuondoka na mfalme katika mazingira ya kutatanisha, leo alihitaji kumwambia mfalme ukweli. Aambia, nyie binadamu mbona mna usaliti sana? Wewe umekuwa ni mtu aina gani? Tulishakubaliana tukawekeana ahadi kwamba hakuna siku utaniita mnyama. Leo unaniita mnyama. Ina maana nyie binadamu wote mna mioyo ya aina hiyo. Mfalme anaambia, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuvunja makubaliano. Inakuwaje kila mtoto ambaye unampata, yaani watoto wote wawili wameweza kupotea? Aambia imepotea, wewe unajua sababu ni nini ambayo inafanya mpaka watoto wapotee? Unatakiwa ukae chini ufikirie na uniulize kwa kina, sio unakuwa mtu wa kukurupuka tu. Asema nitakupa siri moja. Unajua kipindi kile nilivyojifungua yule mtoto wa kwanza, nilikuwa nahitaji niwapatie wale, lakini mikononi mwa wale watu niliweza kuona vitu vya ajabu sana. Hivyo niliona ina sababu ya kuweza kubakia na yule mtoto, ndio maana nikaamua kwenda kumtupa. Mfalme bado anakuwa mbishi, anambia hiyo sio sababu. Anambia ni sababu kubwa sana, kuna kitu ambacho kimejificha wewe hujawahi kujua. Hasa bibi anatupa story ile siku ya kwanza tu alivyoingia katika ufalme huyu baada ya kukutana na mama mkwe. Mfalme alikuwa hajui juu ya hiki kitu. Anasema pindi nilipofika pale nilijua nimeshaingia katika hatari moja kubwa sana, kwa sababu mamako ni miongoni mwa watu wabaya sana kuwahi kutokea duniani na wewe kuwahi kulitambua hili. Na ndio maana hata ile siku ya kwanza tu nilipofika pale kuna hali mbaya sana ilitokea. Mamako alinirushia vitu fulani akiwa anaamini ataweza kuniweka katika kundi la wanawake. Yaani huyu maza ni kwamba ameweka kwenye vifungo wale wanawake watatu wasije wakamzalia mtoto wa kiume mfalme. Lakini na leo alivyokuja kufanya kwa bibie huyu, lengo lilikuwa ni kuhakikisha bibie asipate mtoto wa kiume. Anaambia kupitia nguvu zangu, lakini niliweza kushindana na hiyo hali na kuweza kuletea wewe mtoto wa kiume. Ina maana wewe yote hayo ulikuwa uyatambui kwamba wale wanawake wote watatu ambao umeoa wanashindwa kupata wale watoto wa kiume ni kwa sababu mamako ni miongoni mwa viongozi wakubwa sana kutoka katika eneo moja ambalo linajihusisha na masuala ya kishirikina, na wale wote ambao unaona pale sio wanawake, wale ni viumbe wa ajabu sana. Basi ndo sini na tutupa upande wa pili kwa mama la mama, mama wa Vimbola. Anambia, nyie mbona mnakuwa mnaenda tofauti na makubaliano ambayo tumeweka? Anasema wewe unatutumia sisi ambavyo unataka. Unatutumia mchana, unatutumia na usiku pia. Lakini mbona tunashindwa kunufaika juu ya kile ambacho unatufanyisha wewe? Ina maana ni mkuu lakini unashindwa kufanya mambo yaende vizuri. Sasa unafikiri nini ambacho unataka kitokee? Kwa sababu mfalme endapo atashindwa kupata mtoto wa kiume itakuwa haina maana. Anambia mimi ndo niliyowaleta hapa na mimi ndo kiongozi wenu, lazima mnisikilize mimi nini ambacho nachokitaka. Wanaambia hapana, si tunachohitaji mfalme aendelee kuwa huyu huyu na pia aweze kupata mtoto wa kiume. Basi ndo tunarejea upande wa pili sasa. Mama anazidi kumwagia stori mfalme juu ya kile ambacho mfalme alikuwa kitambui kilichokuwa kimejificha muda mrefu sana. Alimwambia yote ambayo umeona yametokea yamesababishwa na mama yako, na juu ya watoto wako wako katika hali ya usalama zaidi. Usiwe na wasiwasi juu ya watoto wako, bado wako na wako katika hali ya usalama. Mama aliwasha kimbola sasa ili aweze kumuonesha mwamba juu ya wale watoto wawili ambao anamwambia hapo katika hali ya usalama. Mwamba si ndo alipoona watoto wake, ilikuwa ni swala la tabasamu tu. Yaani alifurahi sana kwa sababu alikuwa ndo kitu anachokitafuta. Akamwambia lakini sitaweza kupatia watoto. Lazima uhakikishe unapambana na mamako na kuhakikisha unaondoa ule shetani ambao unazunguka ufalme wako, na mimi ndipo nitakaporejea kukupatia hawa watoto baba. Nimeshakwambia ni miongoni mwa vizibo vikali sana. Wewe tulia na mimi niendelee kukubandulia story hapa. Basi mfalme baada ya kutoka kule ndo akarejea katika chumba cha mamake, kwa sababu bibi alimwambia mamake kuna vitu ambavyo ameviweka ni vya kishirikina zaidi katika chumba ambacho anakaa. Endapo atafanikiwa kuvitoa vitu hivyo, basi mambo yataendelea kwa bomba kuwa mswano zaidi. Yes sir. Unaambia mfalme baada ya kuingia mule ndo akaona kizaazaa kimoja kikubwa sana. Aliweza kufanikiwa kukiona chungu, anaita poti. Aliweza kukiona chungu ambacho kinatumiwa na shughuli za kishirikina na yule mamake ambaye Anamfanyia mambo mabaya yote. Lakini kabla hajatoka na kile chungu, mama aliweza kuingia. Akamwambia nipatie hii. Akamwambia siwezi kukupatia, kwani ina nini? Na kwa nini imekuwa ikikaa katika ile eneo? Nimekuwa nashindwa kufanikisha mambo yangu kwa sababu, na sababu kubwa kumbe ilikuwa ni wewe ndio unanifanyia vimbola. Moja kwa moja mkali si ndo akatupa chungu chini. Kile chungu baada ya kupasuka tu aliweza kutoka kunguru mmoja mwenye rangi nyeusi ya kutisha zaidi. Moja kwa moja na yule mama aliweza kudisappear. Hii ilimfanya mfalme agundue juu ya kile ambacho aliambiwa na Adekula, wanamuita Ajakaju the princess yule, kwamba ni hatari ambayo ilikuwa inasababishwa na mamake. Moja kwa moja mfalme aliweza kutafakari sana juu ya kile ambacho anafanya, lakini alikumbuka kuna kitu kimoja ambacho ndo waga kama ni ishara na nguvu pekee ya mfalme kuweza kufanikisha mambo yake. Alianza kuiomba mizimu sasa ya mababu, mabibi na wazee waliotangulia ili waweze kukamilisha lile jambo likae katika usawa wake mzuri zaidi. Basi mfalme baada ya kuomba kwa muda mrefu alihitaji kuhakikisha anafanikisha lile jambo. Punde tu akiwa anaomba aliweza kutokea bibi Ajakaju. Akamwambia haujachelewa sana na usifike kwenye nafasi ya kutamani kujitoa maisha yako juu ya hivyo ambavyo unapitia. Wewe hauna nafasi yote ya kuweza kujiua, cha msingi na cha mbolea unatakiwa uhakikishe ufike katika eneo la mizimu, na hapo ndipo utakapokufanikiwa kumaliza ile shida ambayo ilikuwa inakusumbua baba. E bwana, hiyo ni Ajakaju the Chosen One. Tuendelee kuenjoy burudani yetu bomba sana hapa. Sasa ile ndoto ambayo mfalme aliyotaga mwanzoni mwa picha yetu ndio inakuja kutimia hapa, kwa sababu kuna watu walionekana wakimtabiria na kumwambia yeye atapata mtoto wa kiume. Leo anaiona live bila chenga. Sasa wale wajumbe saba wapo hapa leo, wanaambia tuna furaha sana juu ya kile ambacho umekihangaikia kwa muda mrefu, lakini kwa saizi tuna imani utakwenda kupata lile tumaini lako ambalo ulihangaikia kwa muda mrefu. Mfalme anashangaa inawezekanaje sasa? Ni kwamba wakati umepita au nini ambacho kimepita? Ni kwamba watabiri alioona kwenye ndoto wamefika na kumwambia atafanikiwa kupata mtoto wa kiume. Hivyo moja kwa moja mwamba aliamua kuingia katika mizimu sasa kwenda kuomba mwanzo mwisho ili aweze kuhakikisha anapata kile ambacho anakihitaji, likiwa ni hitaji la moyo wake baba. Unaambiwa katika eneo la mizimu, baada ya mfalme huyu kuomba kwa muda mrefu, mambo yaliweza kukubalika na sadaka yake ambayo alikuwa ameitoa iliweza kukubalika. Basi unaambiwa baada ya mfalme kuweza kufanikisha kutoa ile sadaka na maombi yake, aliweza kuondoka katika lile eneo. Ndio tunaletwa sasa miezi mitatu baadaye, mambo yaliweza kubadilika zaidi katika ufalme wa ule mfalme. Leo akiwa mfalme anapiga stori na hawa watu wakiendelea kubishana nao, akiwa ameshakata tamaa juu ya kile ambacho alikiomba kwa muda mrefu, ndo anashangaa sasa kuna ugeni wa mtu mpya. Ile kumtazama ndo akamwona Ajakaju, yule mwanamama ambaye alimpa msaada wa kufanikiwa kutambua maovu yote ambayo yapo katika ufalme wake na kuhakikisha anamsaidia kuweza kuyasambaratisha. Leo alikuja na wale watoto wawili wote wa kiume wa mfalme, kwa sababu hii ndio ilikuwa furaha ya mfalme. Na hiyo ndio sehemu ya mwisho kabisa mzigo mkali sana hapa kutoka GC Production, jumba la burudani na The Chosen One. Kama kawa kama kawaida wanakuambia ni Ajakaju, the beast from the two way na The Chosen One. Tukutane katika kazi nyingine zinazofuata. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Mambo endelee kwa bomba zaidi, kitaalam zaidi. Let's say ciao. Hiyo ilikuwa ni Ajakaju the Chosen One. Wow, mambo hayo.